Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano, unatakiwa uitikie, kazi iendelee. Hivyo ndio tunavyosema sisi wanamichezo. Karibu sana katika Sport View ya Niuweza Online TV. Mimi naitwa Yasin Shabani. Leo tunaenda kutazama michezo mbalimbali. Moja au kubwa ni nusu fainali ya kwanza itakayoenda kuchezwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi huko mkoani Tabora, uwanja wenye historia kubwa, uwanja ambao kwa muda mrefu umekaa kimya ukiwa haujashuhudia mpira wa miguu ukichezwa huko. Leo wananchi wa Dar es Salaam Young Africans watakuwa na kibarua kigumu dhidi ya vijana wa huko mkoani Mara, Biashara United, mchezo ambao utafanyika mapema leo hii, mchezo ambao unavuta hisia za mashabiki wengi hasa kutokana na mwitikio ulioonekana ambao umejitokeza mpaka sasa. Makocha wa timu zote mbili wameweza kuzungumza matarajio yao pamoja na maandalizi yao. Kocha wa magolkipa wa Dar es Salaam Young Africans Raza Kisiwa amesema wao wamejipanga vizuri na swala la wao kuruhusu goli ni swala ambalo ni gumu kidogo, japo kinachohitajika ni ushindi. Amesema wanakuwa wanajitahidi kufanya marekebisho ili magoli yapungue ya kufungwa, lakini bado changamoto imekuwa ikijitokeza, lakini amesema hilo wanalifanyia kazi na halitakuwa tatizo tena. Kocha wa Biashara United Omar Hamisi naye amesema mchezo wao wa leo utakuwa ni mchezo mzuri na wenye kuvutia, na amesema wao wamejipanga kupata ushindi kwani ni matarajio yao. Mtazamaji, mchezo huo unatarajiwa kuwa mgumu zaidi hasa kutokana na timu zote mbili kuwa na mahitaji sana na hilo taji. Biashara United wanahitaji kupata taji kwa mara ya kwanza ili na wao waingie kwenye historia ya timu ambazo zimewahi kunyakua mataji ya hapa nchini Tanzania. Na kumbuka taji hili wakilichukua litawapa nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho ambayo tumeambiwa hivi karibuni timu za kutoka nchini Tanzania zitaenda kushiriki ni timu nne, timu mbili klabu bingwa na timu mbili kombe la shirikisho. Mshindi wa kombe la shirikisho ataenda kushiriki kombe la shirikisho la barani Afrika, na mshindi wa pili pamoja na bingwa ligi kuu ataenda kushiriki michuano ya kombe la klabu bingwa, na mshindi wa tatu ataenda kushiriki kombe la shirikisho pia. Hasa Biashara nafasi yao ndio hii, licha ya kushika nafasi ya nne katika msimamo wa ligi kuu, lakini inaweza ikawa ni ngumu kutokana na Azam FC kuwa ng'ang'ania katika nafasi ya tatu. Lakini Yanga nao pia wanahitaji nafasi hii kwa umuhimu mkubwa zaidi, hasa kutokana na matarajio yao kunyakua taji la ligi kuu soka Vodacom Tanzania bara kuwa ni finyu sana, na hii inaweza ikawafanya Biashara wakumbane na mchezo mgumu zaidi kutoka kwa wananchi, kwani wanahitaji kombe hili zaidi kuliko unavyofikiria, kwani moja ya klabu kubwa ni pamoja na kuchukua taji ili kujiweka vizuri, na hii itachagizwa hasa hata mashabiki wa Yanga ukiuliza nafasi ya kuchukua ubingwa imekuwa hawakupi majibu sana, labda mkiongea nao live kwenye vyombo vya habari hapo watakwambia tunachukua, lakini mkienda naye pembeni atakwambia nafasi bado ni finyu. Mchezo huu wa Biashara United dhidi ya Yanga unatarajiwa kuwa ni mchezo wa kisasi, hasa kutokana na Biashara kuwa na kumbukumbu ya kufungwa michezo miwili mfululizo ya ligi kuu soka Vodacom Tanzania bara na Yanga. Katika mchezo wa kwanza ambao ulifanyika huko mkoani Mara, bao la Michael Sarpong liliwanyong'onyeza wanajeshi wa mpakani hao, na pamoja na uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Biashara waliweza kufungwa bao 1-0 na Yanga. Bao la Yakuba Son iliweza kuwanyong'onyeza. Leo Biashara wana cha kujiuliza, nini kifanyike? Kwa nini walifungwa katika mechi mbili zote hizo za nyuma? Mtazamaji wa Niuweza Online TV, na sasa tunaenda kuangazia habari za kimataifa ambapo tunaelezwa kwamba sheria ya goli la ugenini imefutwa rasmi na shirikisho la mpira wa miguu barani Ulaya UEFA. Goli hilo ambalo lilikuwa likitumika kwenye michuano ya klabu bingwa barani Ulaya pamoja na kombe la Europa League imefutwa rasmi na kuanzia msimu ujao haitatumika tena. Sherehe hiyo ilikuwa ikileta malalamiko makubwa kutokana na timu hizo kuweza kutolewa, hata zingine ilikuwa hazijafungwa. Mfano, mnaweza mkatoka na mtu sare ya kutofungana, halafu Akija kwako mkaenda sare ya kufungana goli 1-1, sasa matokeo hapo mnakuwa mmefungana goli 1-1. Sasa wewe yule mwenyeji atatolewa kwa sheria ya goli la ugenini. Na pamoja na hapo, wataalamu wa mambo ya soka wanasema kwamba sheria hii mpya itasaidia timu kushinda kihalali wala kutotegemea goli ugenini. Na makocha wengi walikuwa wakitumia mbinu hii wakienda kucheza mechi za ugenini, wanajilinda zaidi huku akitarajia kupata goli moja ambalo litakuwa ni faida hasa anaporudi katika uwanja nyumbani. Na wengine wameenda mbali zaidi wakieleza kwamba bao hili lilikuwa likinyima timu kucheza mchezo mzuri na wa kujiachia na kuonesha uwezo. Mtazamaji wa Niuweza Online TV, haya machache kwa leo, hatutakuwa na nyongeza. Naitwa Yasini Shabani. Tunachokuomba tu uendelee kusubscribe channel yetu ya Niuweza Online TV, na pia usahau kusubscribe na kulike na kushare.